Karibu Tuzo Online.
Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online, na kama bado hujasubscribe basi nakusihi ufanye hivyo ili uwe mtu wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Na leo hii tunakuletea uchambuzi mdogo tu ama makala fupi kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya klabu ya Simba kutoka nchini Tanzania na RS Berkane ya kule nchini Morocco, ambapo mchezo huu utachezwa kwenye uwanja wa dimba la Mkapa ama Mkapa Stadium hapa jijini Dar es Salaam. Na mchezo huo ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili katika kuelekea ama kutafuta kufuzu kwa hatua inayofuata michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, nayo ni hatua ya robo fainali. Na timu zote mbili tayari zimejitengenezea mazingira mazuri na zimeshacheza tayari michezo mitatu, ambapo kwa upande wa klabu ya Simba yeye amecheza michezo mitatu na ameweza kushinda mchezo mmoja, kupoteza mchezo mmoja pamoja na kupata sare mchezo mmoja. Kwa upande wa Berkane yeye ameshinda mchezo miwili pamoja na kupoteza mchezo mmoja. Hivyo mchezo huu utakuwa ni muhimu kwa timu zote mbili katika kutengeneza mazingira mazuri ya wao kuweza kufuzu kwenye hatua inayofuata ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na siku ya hapo jana mwalimu wa klabu ya Simba kocha Pablo yeye aliweza kuzungumza na waandishi habari na kusema kwamba leo wana uhakika wa 100% kwamba watacheza mchezo mzuri na kuibuka matokeo na kuibuka na ushindi na kupata alama tatu ambazo zitaweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kufuzu kwenye hatua inayofuata ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huku kwa upande wa nahodha msaidizi wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala, yeye alisema kwamba wao kama wachezaji wamejiandaa vizuri na kuyapokea maelekezo yote ya walimu, ikiwa ni pamoja na morali kuwa juu kwa wachezaji baada ya kurejea kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye majeruhi ambao ni Tadeo Lwanga pamoja na Kibu Dennis na Saido Kanouté ambao wao wote walikuwa kwenye majeruhi, lakini kuelekea mchezo huu dhidi ya RS Berkane wachezaji wao tayari wameshapona na wako vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu hiyo kwenye mchezo huu wa leo pamoja na michezo mingine inayofuata. Na nguvu ya kuwepo nyumbani, hiyo ni kitu kingine ambacho kinawapa wao nguvu na morali ya kuweza kucheza mchezo mzuri na kupata matokeo mbele ya Wamoroko hao hapo. Na Tuzo tumekuandalia prediction ya kikosi cha leo ambacho kitakwenda kuanza kwenye mchezo dhidi ya RS Berkane. Golini ni golikipa Aishi Manula, ambapo tunamfahamu kwamba yeye ni kipa mwenye uwezo mkubwa, ameshacheza michezo mingi mikubwa ya kimataifa na ana uzoefu mkubwa na ni mmoja kati ya magolikipa 10 barani Afrika bora. Kwa hiyo hiyo itakupa picha kuona kwamba ni namna gani ambavyo Simba wana bahati kuwa naye na atakuwa msaada mzuri kwenye lango la klabu hiyo kuelekea mchezo huo wa leo. Kwa upande wa beki ya kulia atakuwepo Shomari Kapombe ambaye tunamfahamu uwezo wake mkubwa, na katika michuano hii tangu kuanza kwake tayari ana goli moja na kutoa assist mbili kwenye michuano hii. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo Shomari Kapombe amekuwa na performance nzuri kwenye michuano hii tangu kuanza kwa msimu huu na kwenye michuano mingine ambayo klabu ya Simba inashiriki. Kwa hiyo atakuwa ni msaada mkubwa kwenye klabu, kwenye mchezo huu wa leo, hasa katika kupandisha mashambulizi na kusaidia katika timu kushambulia na kukaba kwa ujumla. Na kwa upande wa kushoto atakuwepo Mohamed Hussein Tshabalala, naye uwezo wake sio wa kawaida, amekuwa na uwezo mkubwa tangu ajiunge na kikosi cha Simba takriban misimu mitano iliyopita. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mzoefu na ana uzoefu mkubwa kwenye michuano hii na kuweza kuisaidia timu hiyo kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huo wa leo. Na kwa upande wa beki za kati atakuwepo Enoch Inonga pamoja na Joash Onyango, ambao hii imeonekana kuwa ni combine nzuri kwa upande wa klabu ya Simba tangu waanze kutumiwa na mwalimu Pablo Franco ambaye amekuwa akiwaamini watu hawa wawili katika beki ya kati katika ulinzi kwa ujumla na kuweza kusaidia kushirikiana na Aishi Manula pamoja na Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Kwa hiyo hapa kwa upande wa klabu ya Simba leo hao ndo watakuwa katika ukuta kuhakikisha kwamba RS Berkane hawapati nafasi ya kuweza kufunga goli la aina yoyote ile. Na kwa upande wa viungo tunatarajia atakuwepo Mkude ambaye tangu kurejea kwake baada ya kuwa kwenye adhabu ya utovu wa nidhamu amekuwa msaada mkubwa kwenye kikosi cha kocha Pablo, huku mwalimu Pablo akiwa akimtumia mara kwa mara katika nafasi hiyo ya kiungo ya ulinzi. Na mtu mwingine ambaye tunatarajia kumuona mchezo huu wa leo kwenye upande wa kiungo ni Tadeo Lwanga ambaye yeye Kama tunavyojua katika misimu iliyopita amekuwa ni msaada mkubwa kwenye kikosi cha Simba kwenye eneo la kiungo cha ulinzi, na kwa kwake majeruhi kwa muda mfupi kuliweza kuisumbua kidogo klabu ya Simba, lakini ameweza kurejea na tuna imani kwamba mwalimu Pablo atamwanzisha kwenye mchezo huu wa leo, hasa baada ya mchezo uliopita kuweza kuingia na kuweza kupata tension ya game. Kwa hiyo tuna imani kwamba leo mwalimu Pablo anaweza kumtumia na kuwa ni msaada kwenye kikosi cha timu ya Simba. Na kwa upande wa mbele tumeweza kuwaona Banda pamoja na Sakho wakiwa watumika zaidi kwenye upande wa wings ama pembeni kusaidia mashambulizi ya klabu ya Simba, na wamekuwa na kiwango kizuri na mwendelezo mzuri wa kuweza kutengeneza mashambulizi na kufunga pia kwa ujumla. Kwa hiyo tuna imani kwamba leo pia mwalimu Franco ataweza kuwatumia Sakho pamoja na Banda kwenye nafasi za pembeni, namba 7 pamoja na namba 11 ili waweze kuwa msaada kwenye kikosi cha klabu hii. Pamoja na hilo pia kwa upande wa mtu wa mwisho ama mtu ambaye atakuwa anamsaidia striker mfungaji, tuna imani kwamba Larry Bwalya anaweza kurudi kwenye nafasi hiyo kucheza vizuri pia kuweza kusaidia klabu ya Simba kuweza kupata matokeo. Huko mtu wa mwisho namba 9 tukiwa tuna imani Meddie Kagere ndo mtu ambaye ana nafasi kubwa zaidi ya kuanza kwenye mchezo huu wa leo, licha ya kurejea kwa Chris Mugalu, lakini Meddie Kagere ndo tuna imani kwamba atakuwa chaguo la mwalimu kwenye mchezo huu hapo leo. Kwa hiyo hicho ni kikosi ambacho sisi tuna imani kwamba mwalimu Pablo ataweza kwenda kukitumia kuelekea mchezo huu wa leo dhidi ya RS Berkane na kuweza kupata matokeo. Na tunamalizia kwa kusema kwamba inakumbuka kwamba hii sio mara ya kwanza kwa kocha wa RS Berkane Florent Ibenge kuja Tanzania. Hii ni mara yake ya tatu, kwani tayari ameshakuja mara mbili kwa Mkapa akiwa kama kocha wa AS Vita, na mara zote mbili timu yake ilipoteza mechi hizo dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Mkapa na kuweza kuondoshwa kwenye michuano mbalimbali, kwenye michuano ambayo timu hiyo ilikuja kucheza na klabu ya Simba, na mara zote mbili ilikuwa ni michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa kwenye kundi moja, na mara zote mbili ambapo amefungwa amekuwa akiaga mashindano hayo. Kwa hiyo lakini tofauti na mchezo huu wa leo, ni mchezo ambao hata kama akipoteza bado ana nafasi ya kuweza kufuzu, lakini yeye anahitaji ushindi leo ili aweze kujihakikishia nafasi ya kufuzu kwenye hatua robo finali. Kwa hiyo Ibenge anajua vizuri machungu ya Dar es Salaam, anaijua vizuri Simba ikiwa Dar es Salaam, na anaijua shughuli yake inavyokuwa Dar es Salaam, na amekuja akiwa na heshima kubwa sana sababu anaifahamu Simba vizuri inapokuwa nyumbani. Na mara mwisho ambapo alipoteza dhidi ya Simba akiwa kocha AS Vita alisema kwamba soka la Tanzania linazidi kukua na ni kielezo, na Simba ni kielezo na ni klabu ya Simba kwenye kuweza kuitangaza nchi pamoja na kwenye michuano mashindano ya Afrika kwa ujumla. Hiyo ndio ambayo leo tumekuandalia kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane, na sisi kama Tuzo wa Tanzania tunaiombea Simba iweze kupata matokeo kwenye mchezo huu dhidi ya RS Berkane na kuweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania.